Okoa wanadamu tulozama shimoni mwa dhambi, uweza na nguvu vina yeye, tumtumainie.
Sifa na utukufu tumpeni Mwokozi, nayo dunia yote itukuze. Haleluya, amezaliwa,
Amezaliwa Bwana Yesu,
tushangilie ukombozi. Dhamana yote ya ukombozi, ukombozi ni juu yake, huyu ndiye mfalme wetu mbinguni na dunia. Haleluya, amezaliwa, tushangilie ukombozi.
ukombozi wa mwanadamu
Ukombozi ni juu yake, huyu ndiye mfalme wetu mbinguni na dunia.
yake,
Haleluya, amezaliwa, tushangilie ukombozi. Dhamana yote ya ukombozi, ukombozi ni juu yake, huyu ndiye mfalme wetu mbinguni na dunia. Haleluya, amezaliwa, tushangilie ukombozi.
dhamana yote ya wanadamu.
Ukombozi ni juu yake, huyu ndiye mfalme wetu mbinguni na dunia.
Ninayo furaha asubuhi ya leo kusimama mbele yenu. Ni kama vile sasa tulikuwa tunapandisha mlima, hivi tuko juu au tumeanza kuslope? Tunaanza kushuka, tunaanza kushuka, na sasa ni dalili kwamba kama notebook yako ilikuwa unaisahau, itunze vizuri ipate material. Neno itunze vizuri naelewa maana yake, lakini maana yake nyingine ni kwamba endelea sasa kupata kile ambacho ulihisi huna na ya kurejea hapo baadaye. Na nawapongeza kwa kuzoea na kufurahia mazingira ya baridi yaliyoko hapa maeneo ya Chuo Kikuu cha Arusha. Wengi wanasema wanafurahia maana wanaoga hata maji ya baridi. Ni kweli? Mnayaoga vizuri eh? Yanaogwa, yanaogeka. Hiyo inatia kwamba unaanzia miguuni taratibu, ukifika katikati unapata wivu, unapata uvivu. Lakini inapendeza pia kupata hali hii na mwili nao unajifunza kuzoea. Na endelea kuzungumza ili kupata ishara fulani hapo. Lakini siku inapokuja ya kwanza usema pana joto. Baadaye nimeona mwingine jana analalamika kichomi, analalamika baridi, lakini basi nayo ni njema. Naam, mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na yule unayefuatilia kupitia mtandao ya kijamii, karibu katika ibada maalum leo ambayo itatoka katika ukumbi huu wa Chuo Kikuu cha Arusha. Leo ni siku nyingine tena ambapo tunaendelea na mfululizo ya mikutano makini au kongamano, ambapo tumekuwa tukijifunza namna bora ya kujihusisha kutumika kwa ajili ya Bwana. Hapa utagundua kuna watu kutoka katika majimbo madogo madogo yanayounda jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, tunazoea kuita Ntuku. Siku ya leo kama kawaida ni vema, na tunafanya hivyo siku zote, kuanza kwa ibada, kuanza na Bwana. Leo tena tutaanza kwa kuimba Wimbo mmoja mzuri unasema, na mimi, na mimi Bwana uninyeshei. Baada ya hapo tutapata ombi na utambulisho wa anayekwenda kuhudumu siku ya leo. Uko nami Daniel Bulengela, Uncle B, nikukaribisha tuungane pamoja kusikiliza neno Bwana azungumze nasi siku ya leo. Waimbaji ambao tunaongoza wimbo, nawakaribisha mje tuimbe wimbo kwa furaha, tukimshukuru Mungu kutupatia siku nyingine iliyo njema kutokea hapa Chuo Kikuu pendwa cha Arusha kwa jina la University of Arusha. Na mimi, na mimi Bwana uninyeshei.
Tusimame wote.
Tusimame.
Namba 39. Ati kuna mvua njema, ati
Twende. Ati kuna mvua njema mwanya yenye neema, watu wanaona vyema, Bwana uninyeshe. Na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Sinipite Baba mwema, dhambini nimezama, rehema ni za daima, Bwana uninyeshe. Na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Sinipite Yesu mwema, niwe nawe daima, natamani kukuandama, Bwana unichukue. Na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe. Sinipite Roho mwema, mpaji wa uzima, nawe shahidi wa wema, Bwana wema unipe. Na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiwa tumedumu kusimama, nitaomba. Mimi ninaitwa Gladson Michael, natokea kanisa la Moshi Central Mtapasua, na baada ya ombi hili tutapata wazo la asubuhi kutoka kwa Pastor Muneja. Hapo tulipo tufunge macho yetu tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa sababu umetuamsha tena salama. Asante kwa fursa njema uliotupatia ya kuwepo katika eneo hili la mkutano ili uweze kusema nasi kupitia kwa watumishi wako. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba baraka zako ziambatane nasi kuanzia asubuhi hii mpaka mwisho, kila mmoja akaandaliwa kwa ajili ya uzima milele. Naomba kupitia ibada ya leo kila mmoja akafanye yaliyo mapenzi yako na kazi yako ikatendeke, na mwisho unapofika sisi pamoja na wengi tukastahili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mtumishi wako anakwenda kusimama, naomba nena naye aweze kunena nasi. Asante kwa sababu utamtumia vyema, ndivyo ninavyoomba na kuombea mkutano katika Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano na wasalimu wote katika jina la Mungu Baba. Jamani, na wasalimu katika jina la Mungu Baba. Halafu na wasalimu tena katika jina tukufu la Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu na wasalimu tena katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Asante sana. Tumeimba wimbo mzuri, ati kuna mvua njema. Wakati mwingine nyimbo hizi mimi nazitafakari. Jamani, mvua njema ipo au haipo? Basi tupige magoti dakika 3. Kila mtu aombe anyeshewe hii mvua. Dakika walitembea. Hayo yalikuwa ni manyunyu. Wafu walifufuliwa kama sampo. Hayo ni manyunyu. Kwa siku moja tu, kutokana na manyunyu, watu 3,000 walibatizwa. Bwana, leo hatuombi manyunyu, tunaomba mvua ya masika. Tufanye kazi kubwa zaidi ya wakati wa manyunyu. Tunyeshe katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu atupatie zawadi hiyo njema, tunaomba, amen. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kongamano hili la shule Sabato na huduma binafsi. Wangapi wanamshukuru Mwenyezi Mungu hadi sasa? Beautiful. Barikiwe sana. Leo tuna somo la pekee. Tuna somo la pekee ambayo ni mwendelezo ya kutufanya tuhame kutoka kuwa watazamaji hadi watu wanaowafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuhame. Lakini unaweza kushangaa kuna wakati fulani unahama, baada ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo wanakuwa wanafunzi wa Shetani. Hello? Yeah. Kwa tuhame, tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Na unajua neno wanafunzi, neno disciple, tafsiri yake hasa sio wanafunzi. Yaani tungeliita tu hivyo hivyo tu.
Maanake huyu mwanafunzi ni mwanafunzi anayemfuata mwalimu wake popote anapokwenda, popote. Lakini wanafunzi wa leo hii, mwalimu anaenda huko, mwalimu anakaa huko. Lakini hii tunatakiwa tumfuate Yesu popote aendako, ndipo tutakapoweza kuifanya TMI vizuri. Kwa hiyo somo langu la asubuhi ya leo nasema kwamba wakati Walei na Walawi wanapoabudu sanamu, wakizani wanafanya nini? Wakizani wanafanya nini? Yeah. Ni kichwa cha ajabu, lakini basi nadhani tutapata muda wa kuendelea kujifunza jambo hili la pekee. Somo langu la leo linatoka katika kitabu cha Waamuzi 17. Kitabu cha Waamuzi kinajumuisha kipindi kirefu sana kutoka Israeli wameingia katika nchi ya Kanaani, nchi ya asali na maziwa, katika uongozi mzuri wa Joshua. Baadaye kinaanza kipindi kirefu cha miaka 480 hadi wakati wa mfalme wa kwanza aliyekuwa anaitwa Sauli. Inadhaniwa mwandishi wa kitabu cha Waamuzi ni Samueli, lakini whether ameandika Samueli au ameandika yoyote, hicho kitabu kimevuviwa. Haleluya. Yeah. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi maana yake ni kitabu cha waokozi, wanaookoa, deliverers. Kwa hiyo Mungu alileta waokozi mbalimbali, wakina Samsoni, wakina Jefta, wakina Shamga, wakina Gideoni. Hao wote walikuwa ni waokozi. Waliletwa kuwa waokozi kuokoa wana wa Israeli kutoka kwa mataifa yalikuwa yanawasumbua, mataifa yalikuwa kama mwiba, yani Wafilisti, wa Midian, wa Amoni, wa Kananayo, wa Mesopotamia. Hata sisi leo hii tunashambuliwa na maadui mbalimbali. Wanakuja kwa njia ya afya, uchumi, magonjwa, vifo mbalimbali. Kwa hiyo hao walihitaji waokozi au waamuzi kuweza kuwaokoa katika yale mazingira. Kadhalika hata sisi leo hii tunamhitaji Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ya, tunamhitaji. Maana tumezungukwa na maadui mahali mahali. Ukiwa umelala umewindwa, unatembea unawindwa, unacheka unawindwa, yani tunawindwa. Lakini habari njema ni kwamba Yesu ametangaza atatuokoa kila muda. Hiki kipindi cha waokozi kilikuwa ni kipindi cha giza nene la kiroho, kipindi cha uvuguvugu mkubwa sana katika historia ya taifa la Israeli. Leo hii tunaishi katika kipindi cha mwamuzi mkuu Yesu Kristo ambaye yuko mbinguni katika chumba cha patakatifu mno. Lakini huku duniani kama kipindi cha waamuzi wa zamani, tunaendelea na maisha ya uvuguvugu wa kiroho. Katika kipindi cha zamani hizo, kitabu hiki kinajumuisha sura 21. Katika sura zote 21, kuhani mkuu hatajwi, sabato hazitajwi, sikukuu za makambi hazitajwi, ushoga ulikuwa umestawi, Mnadhiri kama Samsoni kuzini si shida. Walawi kuwa na nyumba ndogo si shida. Ukatili dhidi ya jinsia ya kike ulikuwa umekubalika. Mtu kama Gideoni pamoja na mambo makubwa Mungu aliyomtendea akaabudu sanamu wakati fulani. Kipindi cha Waamuzi kimefanana sana na kipindi cha watu wanaoishi katika kanisa la Laodikia. Na wenyewe walikuwa na slogan kama tulivyo nazo leo: jihusishe, TMI, vuna moja okoa na kadhalika. Lakini kilikuwa ni kipindi kigumu. Pastor Maende upo? Hebu nisomee Waamuzi 17:6. Ukitaka kupata summary ya kitabu cha Waamuzi, Pastor tusomee Waamuzi 17:6. Asante sana. Utakuwa unanisomea, kuna text kama zingine mbili zitafuata. 17:6. Sikiza kwa makini.
Anasema Biblia habari njema. Anasema siku hizo
Ndio.
hapakuwepo na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya chochote alichoona ni chema.
Sikia. Siku hizo hakukuwa na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya kilichokuwa chema machoni pake. Fungu hili limejirudia mara nne mfululizo. Katika sura ya 18 limejirudia, 19 limejirudia na 21. Siku hizo, je, ni siku ambazo zimejirudia hata leo? Siku hizo hapakuwa na mfalme katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Kila mtu alifanya yanayompendeza machoni pake. Yaani tumekuwa kama Eva mbele ya nyoka. Tumekuwa kama Daudi mbele ya Bathsheba. Tumekuwa kama Yuda mbele ya Yesu. Kila mtu kinachomfurahisha machoni pake, pamoja na slogan zetu nzuri. Ukisoma katika viapo vya ubatizo, kiapo namba 3 kinasema, je, unaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako binafsi? Kiapo cha ubatizo cha 3. Je, unaamini Yesu ni mfalme wa wafalme katika moyo wako? Mfalme Yesu hayupo katika mioyo yetu. Kila mtu anafanya yanayompendeza katika macho yake. Sija conclude kila kitu, lakini wengi wetu Mfalme Yesu Kristo hayumo katika mioyo yetu. Kuna vitu vingine vingine. Sanamu zimejaa katikati ya watu wa Mungu wangu. Zimejaa. Sanamu za uvuguvugu zimejaa. Sasa tuende sasa kwenye Waamuzi 17. Haina mafungu mengi sana, tutakuwa tunayasoma tu. Pasa soma
Tuanze mstari wa
wa kwanza, nenda mpaka fungu la 3.
habari njema au Kiswahili cha Mvita.
Wewe soma kinachokufurahisha.
Mstari wa
Kwanza hadi 3.
kulikuwa na mtu mmoja huko katika milima ya Efraim,
Ndio.
jina lake Mika.
Ndio.
Siku moja alimwambia mama yake, vile vipande 1,100 vya fedha ulivyoibiwa, nawe ukamlaani aliyekuibia, nikisikia Mimi ninavyo.
Ndio.
Mimi ndiye niliyevichukua.
Ndiyo.
Mama yake akasema, mwanangu, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mstari wa 3, Mika akamrudishia mama yake hivyo vipande 1,100 vya fedha.
Ndiyo.
Mama yake akasema, ili laana niliyoitoa isikupate, fedha hii naiweka wakfu kwa Mwenyezi Mungu ili kutengenezea sanamu ya kuchonga na ya kusubu.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani naweka wakifu kwa Mwenyezi Mungu ili tutengeneze sanamu ya kuchonga.
Sasa ninakurudishia vipande hivyo vya fedha.
Tosha. Kwa hiyo hapo yupo mlei ambaye alikuwa anaitwa jina lake Mika. Huyu mlei alikuwa na mama yake ambaye alikuwa yuko hai. Mama yake alikuwa ameficha hela mahala fulani, maana zamani hizo hakuwa na benki. Alificha shekeli 1,100. Ukiweka computation ya leo ni kama milioni 30. Hakuwa ameichimbia sehemu fulani kwa ajili ya mwanaye. Sasa mwanaye Mika ambaye alikuwa ni msabato kama wewe na mimi, msabato kabisa mzuri, akaiba hela za mama yake. Na mama yake alishasema kwamba ataiba hizi hela analaana. Sasa kijana akaiba, mlei, namuita mlei huyu Mika, akaiba hiyo hela. Lakini alipoona kwamba hii laana itakuja kumtafuna, hizi milioni 30 zitakuwa laana, hebu nimrudishie mama yangu. Na anapomrudishia mama yake, mama anasema ubarikiwe mwanangu, hizi hela nitachukua, nitatoa baadhi yake na kwenda kuzitengenezea sanamu. Imagine. Imagine. Kwa hiyo akachukua shekeli 200 ambayo ni sawa na milioni 5 za leo, akatengeneza sanamu. Msabato akatengeneza sanamu. Wapendwa, nataka kuambia leo hii hili somo mnaweza kuona ni kama linawafaa Wakatoliki, maanake ndio wana masanamu masanamu. Leo hii utagundua kwamba somo hili linakuhusu. Na sanamu ni kitu chochote ambacho kinachukua nafasi ya muumbaji, nafasi ya Mwokozi, kinachukua nafasi, kina occupy. Na sanamu ziko za aina mbili. Kuna sanamu ambazo zinashikika na sanamu zisizoshikika, abstract. Kwa hiyo sanamu zile zisizoshikika, abstract, zinazokaa kichwani, hizi ndio hutangulia sanamu zinazoshikika. Kwa maana hiyo, katika sehemu fulani, kila wakati mtu fulani amekuwa kwenye ibada ya sanamu. Tunakanyaga amri ile ya pili na zingine zote tunakuwa tumeshazikanyaga. Sasa nataka tuwe tunashirikiana. Nikimaliza kusema kitu unasema na hiyo ni ibada ya sanamu. Tuko pamoja? Tuko pamoja mama? Kanisa tuko pamoja? Ibada bila Roho wa Mungu, nasema hiyo nayo ni sanamu, okay? Ibada bila Roho wa Mungu, kufanya kazi bila Roho wa Mungu, uzinzi, wizi wa zaka na sadaka, kupambania madaraka, mapambo ya nywele bila kiasi, kiburi cha elimu. Mbona sauti iko chini jamani? Kiburi cha elimu, kiburi cha ulei, kiburi cha ulawi, matumizi mabaya ya mitandao ya jamii, kuangalia tamthilia, mpira wa miguu, kuchepusha hela za Mungu.
Hiyo nayo ni sanamu.
Mungu atuokoe jamani. Pastor, tunashiriki katika ibada ya sanamu bila kujitambua. Na tunakuja. Naomba utusomee pastor tena Ufunuo 22:15. Ibada ya sanamu. Ufunuo 22:15.
Anasema,
Okay.
Lakini
Lakini
mbwa,
mbwa,
wachawi,
yani mbwa na wachawi. Mbwa hatumaanishi ile dogi, ni mbwa yani mtu mwenye tabia ya kimbwa mbwa,
wazinzi, wauaji, waabudu sanamu,
wazinzi, wauaji, waabuduo sanamu,
na wote wanaopenda kusema uongo watakaa nje ya mji.
Yes. Unaona kategori hiyo? Yaani mchawi, mzinzi, mwongo na mwoga na mwabudu sanamu, wote hao wanawekwa kwenye kapu la kutokuingia mji. Heri kama utayasikia maneno haya asubuhi ya leo na kuyatendea kazi. Basi naendelea kusoma. Basi alipomrudishia mama yake hizo fedha, akatoa fedha 200 akampa fundi mwenye kusubu, naye akafanya sanamu za kuchonga kama hizo tulizoziona zingine, na sanamu za kusubu ambazo zilikuwa ndani ya nyumba ya Mika. Basi huyo Mika alikuwa na nyumba ya miungu, naye akafanya naivera na kinyago, akaweka wakifu mmoja miongoni mwa wanawe akawa kuhani wake. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya mambo yaliyomfurahisha. Kwa hiyo huyu Mika mlei, yani badala kwenda kwenye sehemu ya kuabudia kama Shilo, akajitengenezea na yeye kasehemu ka ibada, counterfeit worship, ibada ya maigizo. Ibada ya maigizo, vinyago. Mzazi unayemshirikisha mwanao katika ibada ya sanamu, unatumia mali zako, unatumia ubunifu, unatumia muda kumshirikisha katika hayo tulikuwa tunayataja, kushiriki katika sanamu. Mungu anakuangalia kwa jicho kali. Mara ngapi tumewahusisha wana wetu katika matendo ya dhambi, lakini tunasema sisi ni walei, tunaenda Sayuni, tunaenda watu kwenda mbinguni. Mara ngapi tumefata njia ya Mika tunayemkuta katika kitabu cha Waamuzi? Wazazi tumepinda, watoto nao wanapinda mara saba. Haya ni maneno magumu. Tunafanya mambo yanayotufurahisha sisi wenyewe. Pendo, nataka kuambia kwamba tunapozungumza juu ya TMI ni ushirikiano katika namna iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. We mwenyewe unakuwa umeunganika na uungu, unaunganika na familia yako, unaunganika na kanisa. Tunaenda kuwaleta watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Sehemu fulani Yesu akakemea, enyi Mafarisayo, munavuka milima na mabonde kwa kushirikiana na kumfanya mtu kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Ole wetu na ole wangu. Jambo lolote ovu likiwa limevikwa gauni au suti ya utakatifu ni ibada ya sanamu. Lolote lililo ovu, hata kama limevaa soksi za usabato, ni ibada ya sanamu. Nachosema leo hii nalengesha ibada ya sanamu inaanziaga wapi jamani? Inaanzia wapi? Yesu anapokaa ndani ya moyo, haleluya, sanamu zote zinapigwa mateke, zinakwenda nje.
Lakini Yesu yuko mbinguni, alisema nikiondoka nitawaletea nani? Msaidizi ambaye atakaa pamoja nanyi milele. Roho Mtakatifu anatakiwa na full control katika mioyo yetu. Misanamu sanamu haitaonekana katika maisha yetu. Fungu la 7. Hapo pasa naomba usome tena. Fungu la 7 tutaendelea mpaka la 10. Tunaona sasa baada ya Mlawi anatinga, baada ya Mlei anatinga Mlawi sasa. Waamuzi boss. Fungu la 7 mpaka la 10.
Waamuzi sura ya
7, 8, 9, 10.
Sura ya 7. 17, sorry. Waamuzi 17 fungu la 7 na 8.
Mpaka 10, endelea.
Fungu la 7 anasema hivi mpaka 10. Alikuwa mtu mmoja Hirimu aliyetoka Bethlehemu Yuda, wa jamaa ya Yuda, aliyekuwa ni Mlawi, naye akakaa huko hali ya ugeni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mtu huyo akatoka katika huo mji katika Bethlehemu Yuda ili aende kukaa hali ya ugeni hapo atakapoona mahali.
Ndiyo.
Akafikiria nchi ya vilima vilima vya Efraimu katika safari yake hata nyumba ya huyo Mika.
Ndiyo.
Fungu la 9. Mika akamuuliza, watoka wapi wewe?
Ndiyo. Ndiyo.
Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehemu Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali.
Ndiyo.
Fungu la 10.
Ndiyo.
Mika akamwambia, kaa pamoja nami, uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka na nguo ya kuvaa na vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani.
Asante. Sasa hapo kutoka fungu la kwanza hadi la 6 tunakutana na Mika ambaye anawakilisha wale wote mlioko hapa. Halo?
Yes.
Kuanzia fungu hilo linaloendelea la 7 tunakutana na wachungaji. Na wenyewe wako wamepigika kiuchumi. Na baadhi ya wachungaji waliopigika kiuchumi wanakwenda huku na huko wakitafuta majani mabichi. Huyu Mlawi alitoka katika mji wa Bethlehem. Hirimu maana yake ni kijana miaka 20 mpaka 25. Kwa hiyo alipokuwa anaenda anatembea tembea akafukuta katika nyumba ya mtu alikuwa anaitwa Mika, ambaye leo hii namuita kama Mlei. Akamwambia, rafiki yangu, ninaomba ushiriki katika ibada ya sanamu nyumbani kwangu. Nataka nikufanye uwe kuhani nyumbani kwangu, na nitakupa mshahara na nguo za kuvaa na vyakula. Mungu aturehemu.
Amina.
Mungu aturehemu.
Amen.
Isifike wakati sisi wachungaji tukijua kanuni na maelekezo na miongozo ambayo Mungu ametupa katika maneno haya matakatifu, tukashiriki katika ibada yoyote ya sanamu, utume huu unaoitwa TMR hautafanya kazi. Kwa hiyo hapo mnaona kwenye kielelezo hicho kuna Mika Mlei anaungana na mama Mlewi na Mlawi kwenye jambo lisilo sahihi, na wakati huo Mungu yuko kimya. Kuna wakati tunapofanya uovu Mungu ananyamaza, anajifanya aoni, lakini sio kwamba aoni, anachukua rekodi. Mlawi aliridhika kukaa na huyo kijana. Halafu ukisoma hapo unaona kwamba Mika akamweka wakifu Mlawi. Yaani eti mshiriki anamweka wakifu mchungaji.
Ni vitu vya ajabu. Ngoja nirudishe hapo nyuma. Napeleka hapa mbele. Fungu la 12. Basi Mika akamweka wakifu Mlawi. Mmeiona hiyo? Naye akawa kuhani wake. Hata leo hii nyie Walei mnatuweka wakifu sisi Walawi. Unakuta jimama lenye sura nzuri, mchungaji tu anapofika mtaani linamweka wakifu. Mababa mazuri yenye hela zao ndefu, mchungaji tu akifika mtaani linamweka wakifu. Mtu waache, sisi ndio tuwaweke wakifu. Nyie mkituweka wakifu ni ibada ya sanamu. Haya masomo 7 tunayojifunza hapa. Somo la kwanza, kubariki mtu katika maovu haibadilishi kuwa wema. Mika na mama yake na Mlawi wote walikuwa wanafanya uovu, haibadilishi kuwa wema. Mungu hukaa kimya ibada ya sanamu inapokuwa ikiendelea. Muunganiko wa Walei na Walawi, endapo kuna sanamu yoyote katikati, hautafanikiwa. Wazazi wanajitwalia laana maradufu endapo watarithisha wana wao uovu. Tamaa ya fedha bila utume haina baraka. Na mwisho, sanamu zinagharimu. Tunatumia fedha zetu, muda wetu na hata ubunifu, lakini hivyo haviwezi kuwa na baraka kwa Bwana. Sanamu hutuwekea uzio tusiweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini sanamu zinatufanya tusiweze kueleweka. Yaani Mungu anapokutazama haueleweki, channel haikamati ya kwenda mbinguni. Ndio maana tunaomba maombi ya, kama ni tulivyo mwanzoni nilikuwa nasema hivi, kama wakati wa rasharasha za baraka za Roho Mtakatifu watu walifufua, je, sasa hivi sisingekuwa zaidi? Wakati wa rasharasha watu 3,000 wanaokolewa kwa siku moja. Je, sasa hivi isingekuwa kwamba wanaokolewa watu hata 70,000 kwa siku moja? Ni kwa sababu tuna miibada ya sanamu ambazo Yesu anatualika tuiache. Tunapokuwa katika mikutano hii, tukirudi ni watu wanaomcha Mungu katika roho na kweli. Asubuhi ya leo Yesu anataka kufanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo, msomaji wangu, hebu tusomee fungu la mwisho tunakuomba. Kitabu cha Ezekieli. Yesu anataka afanye upasuaji katika moyo wako, uachane na masanamu. Ezekiel 36 fungu la 26 na 27. Itakuwa ni fungu letu la mwisho.
Ezekiel 36
36 fungu la 26 na 27.
Fungu la 26 na 27, Ezekiel anasema hivi: Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Ndio. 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 Asubuhi ya leo Yesu anataka afanye upasuaji katika moyo wako.
Amen.
Ayatoe masanamu, akufanye uwe safi. Yesu ana wivu mkubwa kwa ajili ya moyo wako. Nataka niwaulize swali. Naomba ueleweke. Ni nini kilichomo humu ndani? Mnaona vizuri ni nini kilichomo humu ndani? Eh? Hamjui exactly. Limoyo Halisomeki, baya, halina muonekano wowote. Leta hiyo kitu. Kwa hiyo Yesu inabidi aondoe hii matope matope, ondoe matope matope, aondoe. Huyu moyo umekuwa safi au bado? Bado. Ni process. Sanamu moja lazima iondoke na nyingine iondoke, zote ziondoke. Hapa bado, hata kama unaimba nyimbo za TM bado. Ndipo Yesu anaposema nitakuwekea moyo mpya, nitakunyunyuzia maji. Bonyeza hapo. Huu moyo umeshakuwa safi. Ni process. Ndio maana tunalia mvua ya masika ituoshe, damu ya Yesu ituoshe. Bado it's a gradual process. Kuja kwenye kongamano hili, Yesu anataka akusafishe, aondoe, akufanye uwe safi. Nyunyiza rafiki yangu, usimzuie Roho wa Mungu aliyeletwa kwetu na Yesu akuoshe. Bado rafiki yangu, bado ako ndio kazambi kausengenyaji kamebakia, kasanamu kauzinzi akataki tu kuondoka. Ngoja tuoshe tena. Achia hapo juu, achia tu. Haya, wewe ulioko karibu, kimekuwa kisafi.
Kimekuwa kisafi.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kizawadi nilipewa nilipoenda kule Kenya. Moyo uliooshwa unakuwa na tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Utu wema, fadhili, you name them, kulingana na Wagalatia. Asubuhi ya leo, ruhusu Yesu akuweke moyo mpya. Ruhusu Yesu aweze kuwa mfalme katika maisha yako. Ruhusu Roho Mtakatifu, usimng'ang'anize tu kwenye maombi, atokeze hata katika maneno yako, atokeze hata katika mahubiri yako. Yaani msamiati wa kujirudia rudia sana, iwe Roho Mtakatifu kwa wingi, mvua ya masika. Ha? Jana nilikuwa nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume kile cha Kiswahili, kisema mbona watu wa Mungu hawamsemisemi Roho Mtakatifu? Tumembania sana kwenye ombi. Kila somo linalofundishwa lazima Roho Mtakatifu atamkwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mazungumzo yetu yamsemeseme sana, maana mtu anazungumza kinachomjaza nini? Kama umsemisemi sana Roho Mtakatifu, hayumo moyoni mwako. Moyoni mwako zitakuwa zimejaa sanamu. Muda huu Yesu akupatie moyo mpya. Tusimame. Napenda niite marafiki zangu wa siku nyingi, Pastor Mkoko, Pastor Swita na mlei mmoja. Njooni hapa mtatuongoza kuomba. Na mlei mmoja ambaye jicho litamwangukia, wewe mlei njoo. Huyu hapo mwenzako. Nyie mtawaombea watu wa Mungu in the context ya somo la asubuhi ya leo. Mruhusuni apite. Tembea haraka rafiki yangu. Tembea. Wala hata siwafundishi nini cha kuomba. Roho wa Bwana ataongoza namna ya kuomba. Pastor anza, alafu Pastor Swita utamalizia. Karibu sana.
Tufumbe macho tuombe.
Mtakatifu Baba yetu, muumbaji wetu, asubuhi ya leo ya siku ya Alhamisi, wana na binti zako tumekusanyika tena hapa na tunashukuru kwa neno lako ambalo limeletwa na mtumishi wako. Asubuhi ya leo umeongea nasi kupitia maneno ya mtumishi wako. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu na kiongozi, Bwana aendelee, tunaomba kututafakarisha zaidi na kutuongoza, ili katika maneno haya ambayo tumeyasikia yakatiwe.
Kwa kutupatia mbaraka wa kuwa na Mpasta Muneja, jina lako litukuzwe. Baba, tunaomba sasa ukaweze kutusafisha, ukatusafishe tusije tukakubali tena kumilikiwa na watu, maana ni kwa sababu tu ya sisi inaweza hatujimudu katika mahitaji, ndio maana tunanunuliwa. Lakini wakati mwingine ni tamaa zetu tu sisi wenyewe. Kristo, tope la tamaa likatoke kwa jina lako katika asubuhi ya leo. Kuomba Pastor Swita unganisha maombi yetu ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Imepomoka miguuni pako. Ibada ya sanamu imekuwa sehemu ya ibada zetu. Maisha yetu yamegubika, maneno ya kusema yametukosa. Lakini jambo moja tu tunalitaka kwako. Ingia mioyoni mwetu, ubomoe bomoe kila moyo wa mtu na kuondoa huo uchafu uliogandamana ambao umetufanya tusiunganishwe pamoja nawe. Maisha yetu ya kiutume yameonekana kugandamana na kushikamana na ibada ya sanamu. Na ndiyo maana hata wazo la kuongeza washiriki maradufu limekuwa gumu na lina upinzani mkali, maana mioyo yetu imeunganishwa na sanamu. Asubuhi ya leo Baba, hiyo sanamu ya kutokuamini uibomoe ndani yetu na iondoke. Na zingine ambazo hazionekani zimefungwa katika mioyo ya wana na binti zako, zimefungwa ndani yetu wachungaji, zimefungwa ndani ya wale wanaotuongoza, zimefungwa ndani yetu washiriki, zimefungwa ndani yetu moja. Katikati ya washiriki zaidi ya 800,000 Tanzania na katika union yetu hii, kundi hili la, haijalishi kutakuwa na maumivu, haijalishi kutakuwa na kupungukiwa, haijalishi wengine, hata kama tutalazimika kuwa vilema. Baba, chana hiyo mioyo ili tutoke tukafanye mapenzi yako. Kwa jina la Yesu, amen.
Napomalizia kuomba, Mungu, nakubaliana na maombi ya Walawi hao wawili na mlei mmoja, kama Gideoni wa zamani aliyevunja masanamu yake, nasi tuenende katika nguvu za Roho Mtakatifu tukavunje kila aina ya masanamu, ndipo tutaona matendo waliyomtendea Gideoni na wengine katika Biblia. Yatosha. Kila neno litalozungumza sasa na kuendelea, chagua kusafisha hii mioyo yetu. Usiache Yesu. Tuwe tofauti na wale tuliokuja katika mikutano hii. Tukiondoka tuwe wengine wapya, mioyo itengenezwa upya. Yesu mfalme ukiketi ndani yetu. Katika